Moyo wa Ahmedi ulichoma kama pasi. Tangu mlango wa Ajila unafunguliwa, alishuhudia akamwona mwanaume huyo anavyotoka. Mbaya zaidi alivyokuwa anafunga zipu na kuvaa koti. Tafsiri iliyokuja kichwani kwake haraka haraka ni kwamba mwanaume huyo ametoka kujisevia tayari, akajikuta anapiga ukuta ngumi kwa hasira. Kakapunguza jazba. Gabrieli alimtuliza kinafiki. Moyoni alifurahi kwani alitaka kwa makusudi kabisa kitu kama hicho kitokee. No, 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 haiwezekani. Bila kuongeza kitu kingine chochote, Ahmedi akachomoka kwa kasi kama mkuki, akaupalamia mlango wa Ajila, lakini alikuta umefungwa na funguo. Kongo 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 kongo. Ahmedi akagonga mlango kwa fujo kana kwamba baba mwenye nyumba anadai kodi yake ya miezi 10 iliyoweza kupita. Elasto, naomba uniache. Ajila alisikika akiongea kutokea ndani. Fungua Ajila. Moyo wa Ajila ukapiga kwa nguvu sana. Hakuwa na uhakika kama sauti aliyoisikia kutoka nje ni yenyewe ama kasikia vibaya. Akavuta kanga na kuweza kujifunga vizuri. Wewe nani? Akauliza akiwa karibu na mlango ili kuweza kupata uhakika zaidi. Fungua mlango Ajila. Hatimaye akapata uhakika, ingawa namna alivyokuwa anazungumza Ahmedi namna hii ilimtisha sana Ajila. Akazungusha funguo na kuweza kunyonga kitasa. Ahmedi akazama ndani mzima mzima mpaka chumbani na kumwangalia Ajila kwa jicho kali la hasira lililojaa wivu na chuki. Ndio maana ulitaka mapenzi yetu yawe siri. Haikujulikana kama lilikuwa ni swali ama shtaka la kwanza kusomewa. Ahmedi alizungumza huku sura yake ikiwa imeweza kujikunja. Anatizama kitanda cha Ajila kilivyoweza kuvurugika. Akaamini kabisa muda mfupi Ajila alikuwa kitandani anacheza mechi na mwanaume aliyeondoka. Ahmedi, nisikilize. Nikusikilize nini? Nikusikilize nini, malaya mkubwa? Kila kilichotokea kwa Ajila kilikuwa ni kama sinema ya kusisimua. Akashindwa kuweza kuongea na kuanza kulia kwa kwikwi. Lakini kwa Ahmedi ilitafsiri jambo hilo kama maigizo. Usiniletee maigizo ya Kifilipino hapa, kuanzia leo usinijue tena, tusijuane. Kwa macho. Ahmedi akashindwa kumaliza sentensi yake baada ya kuweza kumwona Ajila anakwenda chini kwa magoti na kuweza kumshika miguu. Ahmedi, nakupenda sana na naomba usinifanyie hivyo. Nakupenda mpenzi, nipe dakika moja tu ya kuweza kunisikiliza. Ajila alizungumza huku akitiririkwa na machozi yalikuwa yanashuka na kuweza kulowanisha shingo nzima. Hakuwa ana uhakika kama siku hiyo penzi lake litaendelea kwa jinsi alivyokuwa anampenda Ahmedi. Alikuwa yuko tayari kuweza kukosa vyote duniani, lakini sio kumpoteza Ahmedi. Ni wazi kwamba aliwahi kuumia, lakini sio siku kama hiyo. Moyo wake uliuma, ndo maana akawa analia. Machozi yalikuwa yanamtoka kama mtoto mdogo aliyeachwa na mama yake. Ungemwangalia mrembo jinsi alivyo na urembo aliokuwa nao, ungesema huenda alikuwa anaigiza. Kumbe haikuwa hivyo. Ulikuwa ni ukweli kwamba alikuwa akimlilia mwanaume kwa uchungu, huku akiwa ameweza kupiga magoti, jambo ambalo hakuwahi kulifanya kwa mwanaume yoyote yule tangu azaliwe. Ajila alikuwa na kiburi kwenye swala zima la mapenzi, lakini hakuelewa kwamba kwa nini anamnyenyekea Ahmed kwa kiasi kama hicho. Hata yeye mwenyewe alijishangaa. Machozi aliyokuwa anayatoa Ajila yalimfanya Ahmed atulie kidogo na kuweza kumtizama kama sekunde 5 nzima. Hakuelewa ni kitu gani akijibu, lakini alihisi kumhurumia msichana wake. Lakini upande wa pili ulikuwa unamwambia no, kwamba msichana huyu hamfai kabisa, atakufa kwa pressure. Alizidi kupembua mambo akijaribu kutofautisha tui la nazi na maziwa. Machozi ya Ajila hata yeye mwenyewe alimshangaza mno, akaingiwa na huruma na kuweza kumshika mkono.
Ahmedi, tusepe bwana, achana na huyo malaya tu, utakufa na ngoma. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Gabrieli aliyekuwa akitizama sinema hiyo kwa muda mrefu. Aliona kuepuka hivyo baada ya kuweza kuona kwamba Ahmed anaanza kulegeza, aliona ni bora kumwambia kitu kama hicho. Twenzetu tusepe kaka, achana naye huyo mgashi huyo, malaya tu huyo. Hayo machozi anaigiza huyo. Gabrieli alivyoona anazungumza bila kuweza kufanya vitendo, alimsogelea Ahmed na kuweza kumshika mkono akiwa anamvuta kumtoa nje. Hiyo haikuwezekana sababu Ajila aliung'ang'ania mguu wa Ahmed. Kilichotokea ilikuwa ni vuta ni kuvute. Gabrieli alikuwa anamvuta Ahmed, Ajila anaung'ang'ania mguu wake huku akilia machozi akimsii Ahmed amsamehe. Ahmed, please nipe nafasi nisikilize mpenzi wangu, bado nakupenda. Ebu mwache kicheche mkubwa, uone hata aibu. Gabrieli akamchamba Hajira aliyekuwa analia huku amepiga magoti. Mwana, tuondoke, achana na huyu malaya. Ajila hakuelewa kama masikio yake ni mabovu ama amesikia vibaya maneno aliyokuwa anazungumza Gabrieli yalizidi kumuuma zaidi. Kitendo cha kuweza kuitwa malaya kilimfanya achukie ajabu, kwani tangu azaliwe hakuwahi kusimama barabarani na kuuza mwili. Alielewa sana hiyo ilitokana na kuweza kumtosa na kuweza kumkataa kimapenzi Gabrieli, ndio maana leo alikuwa anazungumza vitu kama hivyo. Mwachie mguu wake, baki na mbwa wako, shenzi nini? Nani malaya? Ajila akasimama kwa hasira zilizochanganyika na jazba alizokuwa nazo, na ndio maana akainuka wima na kuweza kumwangalia Gabrieli kwa macho makali yaliyojaa chuki. Nakuuliza we Gabrieli, nani malaya? Ajila akauliza tena huku akifuta machozi yake. Ilikuwa ni lazima sekunde hiyo hiyo amtolee uvivu, ndio maana alikuwa akisubiri jibu litakalompandisha mashetani yake, amchambe na amtolee mapovu yake yote. Wewe ni malaya tu, ulikuwa na nani humu ndani? Hata Ahmed mwenyewe akaona kila kitu. Gabrieli na yeye akasema na kuweza kujitengenezea hoja ili kuweza kumkandia Hajira. Alikuwa ni kama anasubiri jambo hilo litokee Ajila. Gabrieli, wewe kuniambia mimi hivyo kisa nimekukataa? Ulikuwa unanitaka. Yowe mi muone huyu. Yaani wewe unaweza kutongozwa na mtu kama mimi wewe? Malaya mkubwa kabisa utongozwe na mimi? Hebu acha kujipandisha bwana Glad wewe. Wewe vipi wewe? Ghafla ukaibuka mgogoro mkubwa, kila mtu alipandisha sauti ya juu, chumba kikageuka na kuwa kama soko dogo la Tandika. Hakukuwa na maelewano hata kidogo, huyu alizungumza hiki na yule alizungumza kile. Jambo hilo likawafanya wanachuo wengine watoke kule vyumbani mwao ili wajue kwamba ni kitu gani kinaendelea. Tukio hilo bana liliwashangaza watu wengi sana. Hakuna aliyetaka kuamini kama Ajila ni mkorofi namna hiyo akiwa yuko kwenye hasira. Wewe mwanamume ni mnafiki sana, kichwa kama kibuyu. Sijui ulitokea wapi wewe. Sijui alitokea wapi huyu msichana anaitwa Amnei, rafiki mkubwa wa Ajila. Hakutaka kuona jambo hilo linaendelea kwake, alilitafsiri jambo hilo ni kama udhalilishaji, ndio maana hakutaka kuona linaendelea. Nawe Amne, funga bakuli lako. Usininyamazishe kenge wewe. Mwanaume mzima mbea. Ungekuwa mwanamke wewe, ungeshatiwa mimba siku nyingi sana. Amne alizungumza kwa hasira za wazi huku akimtizama Gabriel kwa macho makali yaliyojaa chuki. Ilielekea siku hiyo alikuwa akiisubiri kwa muda mrefu sana. Kwanza ulikuwa unamtaka Ajila, kakukataa, nani asiyejua? Ahmed, huyu rafiki yako ni chui, usitembee naye. Keila mama yako Gebo wewe. Amne kamaliza na tusi zito la nguoni. Ni wazi kwamba alionekana kukerwa sana kuliko kawaida. Ilikuwa ni bora afanye kitu chochote kile, lakini sio amguse rafiki yake Ajila. Ndio maana siku hiyo alilivalia swala hilo kibwebwe kwelikweli. Kwa nini unatukania mamangu? Mamangu kafanya nini? Gabrieli akapandisha moli, akamsogelea Amne karibu zaidi ili amzabe makofi, lakini alishindwa sababu alishikwa na wanaume waliokuwa pembeni wanaangalia mzozo huo. Masatu, niache nimuonyeshe huyu malaya, Gabrieli alizungumza huku akijaribu kuweza kujitoa mikononi mwa wanafunzi wenzake waliokuwa wameweza kumshika.
Achana naye kaka, haifai wewe mwanaume. Mwache, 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 niachie mimi nikampige. Jamani, hebu mwacheni ajaribu kunipiga, nimuonyeshe huyu, nimuonyeshe mshenzi kabisa huyu. Amne bado alikuwa na waka. Ilikuwa ni kama moto uliomwagiwa mafuta ya petroli, vigumu kuuzima. Sio siri, siku hiyo ilichaluka mno. Ilikuwa ni siku mbaya sana kwao. Masatu, niache, niache kaka, nimfunze adabu dem. Badala ya kuweza kusuluhisha ugomvi wa Ahmedi na Ajila, sasa mambo yakawa kinyume. Amne na Gabrieli wakawa kama wameweza kununuana, wamenunua sakata hilo la ugomvi. Jambo hilo likazidi kuwajaza wanafunzi wengine, wakasimama kwenye ngazi, kelele zikawa nyingi, hakuna mtu aliyemwelewa mwenzake. Nina meseji hapa nyingi tu ulizokuwa unamtumia, alafu zingine ukawa unanitumia mimi eti kwamba nikutongozee kwa Ajila. Mwanaume gani wewe? Mnafiki, hujui kutongoza, domo zege. Kitendo cha Amne kuweza kurupuka maneno kama hayo ikamfanya Gabriel apate aibu, na ilikuwa wazi kabisa kwamba angeendelea kubaki eneo hilo angeweza kuumbuka, kwani Amne alikuwa amegusa kwenye mshono. Kila alichokuwa anarupuka kilikuwa kina ukweli, na alikumbuka sana kwamba alishawahi kumtumia meseji Amne akimsihi ampigie pande kwa Ajila. Ahmedi, tusepe. Hivyo ndivyo alivyofanya Gabrieli, akamvuta Ahmedi, wakaanza kupanga na kupangua wanafunzi wengine mpaka waliweza kutoka nje kabisa. Huko walitafuta usafiri wa pikipiki na kuweza kuelekea moja kwa moja mpaka kituo kinachoitwa Madukani. Hapo walitafuta glosari iliyokuwa karibu, wakaagiza vinywaji, wakaanza kupata moja baridi moja moto kuweza kujipoza. Mimi niletee farujoni, mwenzangu sijui anakunywa nini. Gabriel alimwagiza mhudumu. Baada ya hapo ikawa ni zamu ya Ahmed kuweza kuagiza, ambaye alionekana kuwa katika msongo mkubwa wa mawazo. Sijisikii kunywa chochote, subiri kidogo nitakuita. Dada, leta glasi nyingine na soda. Gabriel akadakia. Soda gani? Mhudumu akauliza. Fanta. Ya baridi ya moto? Baridi. Baada ya maagizo hayo, haikuchukua muda mrefu vinywaji na glasi vikawa mezani. Alichokifanya Gabriel ni kuweza kumimina mzinga wa konyagi kwenye glasi yake, akachakachua na soda kidogo ili kupunguza machungu ya pombe hiyo. Akafanya hivyo kwenye glasi nyingine ya pembeni. Gebo, unataka kufanya nini? Ilikuwa ni lazima Ahmed aulize, sababu tukio la Gabriel kuweza kumimina pombe kwenye glasi nyingine liliweza kumshtua kidogo, ingawa hakutaka kuweza kuyapa mawazo yake kipaumbele ya kwamba glasi hiyo ilikuwa ya kwake, kwani tangu azaliwe hakuwahi kabisa kunywa pombe. Subiri, utaona, nataka utoe mawazo, tuanze maisha mapya. No, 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 Gebo. No kabisa. Sijisikii fresh. Unajua mimi na pombe ni vitu viwili tofauti. Sikiliza nikwambie babu, hii itakufanya uwe freshi, mambo yote yatakuwa bomba tu. Onja kidogo bro. Naelewa kwamba namna unavyojisikia sasa. Najua machungu unayoyapata. Toa mawazo. Kata nyagi. Haya ni machozi ya simba. Lazima presha na msongo wa mawazo wote utatoweka. Ahmed alikuwa yupo kimya kidogo. Alikuwa akijaribu kutafakari na kuyachuja maneno anayoambiwa na rafiki yake, akayapima kwenye mzani wa ubongo wake. Utu uzima alokuwa nao ukichanganya na usomi wake, haikuwa rahisi kuweza kumshawishi na hoja ya kitoto kama hiyo, eti kwamba pombe inatoa mawazo. Akabaki akimtizama Gabriel machoni. Maneno ya Amne yalikuwa akijirudia rudia kichwani kwake kwamba Gabriel alikuwa akimtongoza Ajila. Akataka kuuliza kama ni kweli ama Amne alikuwa katika hoja ya kuweza kutengeneza utetezi, lakini mdomo ukagoma, akaupiga stop. Kwa wakati huo alitaka kuepusha vitu vingi sana, ukizingatia kwamba alielewa namna Gebo alivyokuwa katika hasira za wazi. Ndio maana hakuweza kutaka kabisa kuweza kumkumbusha vitu kama hivyo, na ndipo akakiweka hicho kitu chake kipolo, akiahidi kwamba ipo siku angeweza kumuuliza. Nimiminia kidogo nionje, Hatimaye Ahmed akasema amiminiwe kidogo pombe hiyo aina ya konyagi ili kwamba aonje. Sio kwamba alitaka kutoa mawazo, alitaka kuonja na kuweza kujua inafanana vipi. Ilikuwa ni kama Gabriel alikuwa anasubiri kitu kama hiko kiweze kutokea, kwani kwa kasi ya umeme akafungua chupa na kuweza kumimina kwenye glasi ya Ahmed akachanganya na soda. Piga pafu moja babu, Gabriel akamshawishi mwenzake. Ahmed akafanya hivyo, akaweka glasi mdomoni na kuweza kuonja kidogo, akakunja sura kama mtu aliyekunywa dawa ya mwarobaini. Piga pafu lingine babu, mbona chungu namna hii? Unaipendea nini hii? Piga pafu utazoea tu. Ahmed akawa kama mwanafunzi anayefundishwa darasani. Akawa anatii amri, hatimaye glasi ya konyagi ikawa imeisha. Akamiminiwa nyingine. Hivyo ilivyoweza kufika nusu tu akaanza kuona maluelue na nyota, kichwa chake kikawa kizito, kila kitu alikiona tofauti, kuanzia mazingira mpaka Gabrieli aliyekuwa mbele yake. Gebo, we Gebo, ndio wewe kweli? Ahmed akaita kwa sauti ya kilevi. Gabrieli aliweza kulijua hilo. Niambie, ndo mimi babu, vipi? Let me tell you one thing mean. Love is unfair. Nampenda sana Hajra, kwa nini anifanyie mimi hivi? Au kisa mimi bado nasoma, one day na mimi nitakuwa bilionea tu. Ndio hivyo kaka, mapenzi pesa siku hizi, bila pesa hakuna kitu chochote. Kama ningejua unatembea na Hajra tangu mara ya kwanza nisingekubali. Yule dem kila siku pale chooni anashushwa na magari tofauti tofauti. Huyu mtu sio kuweza kushindana naye kabisa. Mapenzi basi. Basi kushnei, nasema kushnei. Ahmed alizungumza huku akijipigapiga kifuani kama mtu mwenye hasira. Kila kitu katika maisha yake kilivurugika kuliko kawaida. Kichwa chake kikawa kizito ghafla, akahisi kama ameibeba dunia nzima kichwani. Moyo ulizidi kumuuma mno. Tukio alilolishuhudia kutoka hosteli anazoishi Hajra lilimfanya azidi kuumia zaidi, akatabasamu. Ilielekea kwamba kuna kitu alikuwa ameweza kukikumbuka baada ya kuweza kutabasamu. Mbona unacheka cheka kaka? Gabriel akahoji. Haikuwezekana hata kidogo mtu aanze kucheka kwenye msiba, ndo maana akahoji. Nakumbuka maneno yake, siwezi kumwacha mpaka kifo, mimi ni wako. Ahmed alizungumza kwa masikitiko makubwa mno. Muda uliyoyoma, wa kwanza kuaga alikuwa ni Gabriel. Hiyo ni baada ya kuweza kutumia ujumbe mfupi na mwanamke ambaye alikuwa akimsubiri Ngaramtoni. Bro, chumba changu sijafunga. Sijaufunga mlango kabisa. Mimi nakuacha hapa. Tutawasiliana basi. Kazi ya kuweza kuwatenganisha Hajra na Ahmed ilikamilika, hivyo hakuwa mwenye haja tena ya kuweza kubaki eneo hilo, tofauti na siku nyingine ambazo alikuwa anamsindikiza Ahmed mpaka Ngulelo anapoishi. Thanks. Tuwasiliane, mimi mwenyewe naondoka sasa hivi. Ahmed akasema huku akionyesha dole gumba kuashiria kwamba kila kitu kipo sawa, yani kwamba kiko okay. Ebana, kama wewe ni mpenzi wa video za Mzagamuo, basi video hizo tuna grupu letu kubwa kabisa, tunazitupa pale kwenye grupu letu. Kwa hiyo karibu sana tuweze kukuunga na grupu letu ili uweze kupata video za Mzagamuo ndani ya grupu letu. Video za kibongo na za kikubwa, video za kibongo na za kizungu utazipata pale kwenye channel yetu pale WhatsApp. Gharama yake ni shilingi 15,000. Sasa kama unayo 15,000 na unapenda video hizo, basi karibu pale WhatsApp kwa namba hii ili kwamba tuweze kukunga na grupu letu 0782 71 97 na mwisho ni 94. Karibu pale WhatsApp ili kwamba tuweze kukuunga na grupu letu uendelee kupata burudani za kutazama video refu bila chenga za kibongo na za kizungu pale WhatsApp. Karibu sana, lakini uwe na 15,000 mkononi. Tunaacha hapo, tunakuja huko. Hajra alilia kuliko kawaida mpaka sauti ilimkauka. Amney Mpangwa walikuwa wakimpaza pole, lakini bado alikuwa akiendelea kulia tu. Tunaacha hapo, tunakuja tena huko. Ahmed akafika kilele kwenye kulewa konyagi. Wakati huo Neka alikuwa anamsubiri kule chumbani, amemwacha kule.
Ulikuwa ni kama msiba. Ajla alilia kuliko kawaida mpaka sauti ikamkauka kabisa. Pembeni yake alisimama Amney, kushoto Mpangwa. Walikuwa wakimpoza na kuweza kumpa pole kwa kila kitu kilichoweza kutokea. Kila kitu kikageuka na kuwa majonzi. Moyoni alijikuta anajuta kwelikweli kujihusisha tena kwenye masuala hayo ya mahusiano. Hakuelewa kosa lake liko wapi. Ajla, nyamaza, usilie, sawa? Amne alizungumza kwa sauti ya upole iliyojaa uchungu mno. Alimuonea sana huruma rafiki yake kipenzi. Kwani kitu gani kimetokea? Mpangwa akauliza. Yeye alikuwa nyuma ya kila kitu, kwani ugomvi ulimpita sababu alikuwa darasani kwenye kipindi. Hujui? Alikuja Ahmedi na yule Gabriel mbuzi kasoro mkia. Nani? Ahmedi alikuja hapa? Mpangwa akauliza kwa mshangao. Ndiyo, alifika hapa. Kafanya nini Ahmedi? Sielewi. Mimi nimekuta ugomvi mkubwa hapa. Jamani, kisa nini? Ilikuwaje? Mpangwa akauliza. Hapo alimgeukia Ajla aliyekuwa ameinama amefunika macho yake na kitambaa, alikuwa analia kwa kwikwi. Nampenda Ahmedi, Ajla akasema huku akilia kwa sauti yake iliyotoka kwa mbali. Hiyo ilitokana na kulia kwa muda mrefu. Alikuwa analia kwa muda mrefu sana. Kwa kujikaza hivyo hivyo, alianza kusimulia kila kilichoweza kutokea kuanzia Elasto alivyoweza kuingia mpaka Songombingo lilipoweza kutokea baada ya Ahmedi kuweza kutokea. Historia hiyo fupi ilimfanya kila mtu abaki kinywa wazi. Pole sana, sasa itakuwaje? Mpangwa akaoji. Jambo hilo lilikuwa zito mno kuweza kulisuluhisha. Inabidi tumsaidie rafiki yetu. Sawa, kwanza ale aoge, alafu twende sehemu iliyotulia tujue kwamba tutafanya nini. Mimi ndo maana huwa nachukia mapenzi, yani sitaki hata kuyasikia. Kisa hizi stress ndogo ndogo hizi waga sitaki mimi. Siku hiyo wakawa wana kazi kubwa ya kuweza kumbembeleza mwenzao ambaye hakuwa ana hamu ya kuweza kufanya kitu chochote kile. Kifupi ni kwamba Ahmedi aliharibu kabisa mfumo mzima wa mwili wa Ajla, kuanzia mzunguko wa damu, mfumo wa fahamu, hewa mpaka mfumo wa moyo. Hiyo ilimfanya mpaka ashindwe kufanya kitu chochote kile. Mbele yake aliona nyota nyota kizunguzungu, lakini njia aliikumbuka. Kazi yake ilikuwa ni kumuonyesha dereva wa pikipiki anapoishi. Waliweza kufika kituo cha Ngulelo, wakaingia barabara ya vumbi upande wa kushoto. Nyosha tu mkuku. Ilikuwa ni jioni, mishale ya saa 12 na dakika 45. Ahmedi alikuwa yuko tungi kweli kweli, ametoka kulewa konyagi nyuma ya pikipiki, anazungumza mwenyewe, lakini ilikuwa ni kila baada ya sentensi 7 ataje jina la Ajla. Dereva wa pikipiki kazi yake ilikuwa ni kukunja kona, kunyosha, ili mradi anatii amri za abiria wake aliyempakia, sababu ndiye alikuwa bosi wake kwa wakati kama huo.
Pale kuna miti mingi ya machongoma, utasimama pale nje, okay?
Ahmedi akaelekeza tena. Baada ya kuweza kufika, pikipiki ilisimama, akashuka huku akipepesuka kidogo, akajisachi mfukoni na kuweza kutoa noti.
Shika hii, nasubiri chenji,
Ahmedi akasema. Dereva wa pikipiki akawa kama ameweza kupigwa na bumbuazi. Ilikuwa ni noti ya shilingi 500. Ilibidi kwanza aitizame na baada ya hapo akazima pikipiki yake na kuweza kushuka kabisa ili apambane na abiria huyo mlevi ambaye kwake yeye kitendo hiko alikitafsiri kama dharau vile. Oya, hebu usizingue mwanangu, umenipa jero ujue. Kutoka kule mpaka huku buku 6, alafu unanipa jero babu.
What? Oh, ni mirazi. I'm so sorry my friend. Nipe hiyo.
Aliweza kuchukua noti ya 500, akaingiza tena mkono mfukoni na kuweza kutoa noti ya shilingi 10,000.
Nisamehe kiongozi bana, nikajua nimekupa 10.
Niwie radhi sana, sijalewa lakini nipo ngangari.
Dereva akarudisha change, akapanda kwenye pikipiki na kuweza kuondoka zake, akimwacha Ahmed anapepesuka. Akatembea kwa kuweza kujishikashika mpaka aliweza kufika mlangoni kwake. Baada ya kuweza kujisachi, akajikuta hana funguo ya chumba ambacho anakwenda kuingia sasa. Lakini aliweza kunyonga kitasa, mlango ukafunguka. Ilikuwa ni kidogo apige kelele baada ya kuweza kugundua kuna mtu ndani kwake. Alihisi pengine anaibiwa.
Umeingiaje humu wewe? Talk to me, umeingiaje humu?
Ahmed aliuliza huku akimshangaa Neka Golden alikuwa juu ya kochi. Memory card iliyokuwa ndani ya ubongo wake ilifuta faili la Neka Golden kutokana na pombe kali alokomeza kunywa. Akawa anakumbuka na kusahau kwamba huyu Neka kaingiaje hapa na ni saa ngapi aliingia.
Ah, ulikuja leo mchana eh?
Haikujulikana kwamba hili lilikuwa ni swali ama alikuwa anazungumza. Hiyo ilimfanya Neka Golden atulie kidogo na kuweza kumtizama. Akaishiwa pozi. Alishajua tayari kwamba Ahmed amekunywa pombe kutokana na harufu kuweza kutapakaa eneo zima la seble. Karibu, nimekusubiri sana, Neka Golden akasema. Ahmed hakuweza kujibu chochote, badala yake akapitiliza mpaka chumbani. Huko alijitupa kitandani kama mzigo. Kutokana na pombe kali alizokunywa ilimfanya apate usingizi mzito. Akiwa katikati ya usingizi, kuna kitu kisichokuwa cha kawaida akahisi kina mlamba lamba shingoni mwake. Kwa mara ya kwanza alizani yupo ndotoni, akajilazimisha kuweza kufumbua macho yake na kuweza kumuona Neka Golden yupo sikioni mwake, kapenyeza ulimi ndani kabisa, anachokonoa sikio. Alifanya kitu hiko kiuoga uoga, lakini ilibidi akate mshipa wa aibu tu. Ahmed, tulia, Neka alisema maneno hayo kimahaba kabisa, akiwa sikioni kwa Ahmed. Amejilegeza mikono yake ilikuwa inaendelea kumpapasa kwenye mgongo. Hakuweza kuishia hapo tu bana, akamsogeza kidogo na kuanza kumfungua vifungo vya shati. Akamsogelea mdomoni na kuanza kumla denda. Mpaka inafika hatua hiyo, Ahmed alikuwa kimya kabisa. Hakuwa na ubavu wa kuweza kupinga hoja kama hiyo nzito kwelikweli ya Neka Golden. Mbaya zaidi, alikuwa kisha kunywa pombe, hakuweza kuchukua uamuzi wowote. Haraka damu yake ikawa inatembea kwa kasi ya ajabu sana. Huo ndio ulikuwa mwanya wa Neka Golden kuweza kutumia nafasi hiyo bila kuweza kufanya makosa. Namna alivyokuwa anaendelea kumtomasa Ahmed iliogopesha. Akaingiza mkono mpaka ndani ya zipu na kuweza kutoa tango lililokuwa tayari kabisa limesimama. Akajaza mate mengi mdomoni na kuweza kulitumbukiza tango mdomoni. Ahmed alitoa mguno mzito kwelikweli wa kugugumia ndani kwa ndani, hakujielewa tena. Mtoto huyu Neka hakuweza kuishia hapo. Akaanza kutoa suruali ya Ahmed yote na kuweza kumvua shati, akaitoa na boksa yake pia. Ahmed akabaki kama alivyoweza kuzaliwa kwa kasi ya ajabu, na yeye akaanza kuzitoa nguo zake zote. Aliweza kuhakikisha kwamba yupo mtupu, basi akaweka mguu mmoja wa Ahmed mashariki na mwingine magharibi. Akapita katikati na kuweza kuiweka maiki ya Ahmed mdomoni, huku akiwa anaendelea kumpapasa papasa kifuani. Akatoka hapo na kuweza kuibana miguu kwa pamoja. Tango lilikuwa limeweza kusimama dede nene kweli kweli na refu. Neka Golden akapandua miguu na kuweza kupanda kwa juu ili aanze kuendesha farasi, na ndipo akaanza kukaa taratibu ili aanze kuendesha hili farasi ese. Tango likawa linaingia vyema kabisa ndani ya mgodi mpaka likafika mwisho kabisa. Akaanza kuzungusha nyonga yake taratibu akiwa juu. Ah, jamani, I say, lo. Hiyo ndio ilikuwa miguno alikuwa akiitoa. Ilikuwa ni miguno ikitoka kwa Neka Golden, huku akiwa ameweza kuyafumba macho yake akisikilizia tango lilivyokuwa ndani ya mgodi wake. Hakuweza kutofautishwa na mtu anayejichokonoa na pamba masikioni. Raha alokuwa akihisi haikuweza kabisa kuelezeka kiwepesi. Kifupi, hakuweza kutegemea kama mambo yangekuwa marahisi namna hiyo. Aliweza kushukuru sana kwa Ahmed kuweza kunywa pombe, kwani vinginevyo kibarua Cha kuweza kufanya anachokifanya kingeweza kuchelewa ama asingeweza kabisa kufanikisha. Aliendelea kukizungusha kiuno chake vyema kabisa, akajisogeza karibu na mdomo wa Ahmedi, akatoa ulimi na kuweza kutumbukiza kinywani mwa Ahmedi, wakaanza kubadilishana juisi za miwa kwa fujo kwelikweli. Mambo hayakuishia hapo. Ahmedi hakutaka kuonekana mzembe, na yeye akaonyesha ushirikiano. Akambinua Neka Golden na kuweza kumlaza vizuri chali. Hakuweza kuchelewa, akapanua mdomo na kuweza kufakamia kifua cha Neka ambapo alianza kuramba pale kwenye embe boribo. Hapo ndipo Neka Golden alihisi kama roho yake inaacha mwili, akahisi kama yupo angani, vitu vyote anaviona kwa chini. Mechi hiyo ilidumu kwa kipindi kirefu. Hiyo ni kutokana na Ahmedi kuweza kutumia kilevi aina ya konyagi. Mtanange ulikuwa mkali na kuweza kufanya Neka aende mizunguko takribani 5, ndipo Ahmedi akawa ameweza kufika safari yake. Akatulia kidogo juu ya kifua cha Neka, wakiwa hivyo hivyo wakapitiwa na usingizi mzito kweli kweli. Ibada mpenzi msikilizaji, na kukumbusha tu kama wewe ni mpenzi wa video za Mizagamuo, basi tunalo grupu letu pale WhatsApp linahusika na mambo ya video za minyanduo, video za Mizagamuo. Hivyo karibu sana pale WhatsApp na shilingi 15,000 ni kuunge na grupu letu la video za Mizagamuo. Gharama yake ni 15,000, ambayo 15,000 hiyo nikisha kuunga na grupu la video za Mizagamuo, basi utakuwa ukipata video kila siku mwezi mzima, ndipo utalipia tena shilingi 15,000 nyingine. Hivi imagine 15,000 unapata video za Mizagamuo ndani ya grupu letu kila siku mwezi mzima. Huoni kwamba hiyo ni moja kati ya ofa ambayo umepewa? Basi kama 15,000 unayo hapo sasa hivi na unapenda video hizo, basi changamka, njoo pale WhatsApp kwa namba hii ili kwamba niweze kukunga na grupu letu kubwa kabisa la video za kupelekana moto za kibongo na za kizungu. 0782 71 97 na mwisho ni 94. Njoo pale WhatsApp kwa namba hiyo ili kwamba niweze kukunga na grupu letu kubwa kabisa la video za Mizagamuo, na utakuwa ukipata video kila siku mwezi mzima ndani ya grupu letu, na baada ya mwezi kuweza kuisha ndipo utalipia tena. Karibu, tuko online tunakusubiri wewe. Sasa wewe unasubiri nini wakati sisi tunakusubiri wewe? Njoo pale na 15,000 ili tukuunge na grupu na uendelee kupata mambo makali kwelikweli kwenye grupu letu. Kichwa chake kilikuwa ni kizito kama kobe, kinamuuma kupita kiasi. Tumbo lilikuwa lina kitu. Hakuwa na uhakika kama usiku wa jana yake kabla ya kuweza kulala alikula ama la. Bado akiwa ameweza kufumba macho, alijaribu kuweza kuvuta kumbukumbu za siku ya jana ilivyoenda. Akakumbuka Gabriel alivyokuwa naye, yani walivyokuwa wote wanalewa pombe. Wakati wakitafakari mambo hayo na kuwaza, akajigeuza kitandani. Hapo ilibidi ashuke na ilibidi ashtuke pia, sababu alihisi kama alikuwa hana nguo hata moja. Akafumbua macho yake, akili yake ikarudi nyuma kwa kasi ya ajabu. Akakumbuka Neka Golden alikuwepo hapa ndani. Kilichomwogopesha zaidi, aliweza kuangalia chini akaona kuna chupi ya kike, kumaanisha kwamba bado yupo Neka Golden. Huo ulikuwa ni ukweli, kwani hapo hapo Neka Golden alifungua mlango akatanda mlangoni akiwa ameweza kuvaa kangamoko tu peke yake. Chai iko tayari kipenzi, sukari iko wapi? Sioni. Kulala na Ahmedi mpaka asubuhi. Alijihesabia moja kwa moja kwamba tayari ni wapenzi. Hicho ndicho kitu alichokiamini Neka Golden. Ndio maana asubuhi hii na mapema akaamka kutoka kitandani na kuandaa chai nzuri. Kifupi alikuwa kavaa uhusika wa mke na Ahmedi ndiye mume wake halisi. Neka, unafanya nini hapa? Lilikuwa ni swali la kitoto sana kuweza kuliuliza mtu mzima mwenye akili zake timamu kama huyu bwana Ahmedi. Sukari iko wapi bwana? Tutaongea baadaye. Juu ya friji kwenye kontena la kijani hapo. Okay, kaoge uje kunywa chai sasa hivi. Neka Golden akazungumza kwa kuweza kujilegeza huku akimtizama Ahmedi alikuwa yupo kitandani bado. Akageuka na kuanza kutoka.
Nyuma alivyokuwa anatingisha huyu Neka Golden ilimfanya Ahmed amtizame. Alikuwa ni mwenye vitu vingi sana kichwani mwake anavitafakari. Alijaribu kuweza kukiumiza kichwa chake na kuweza kukisumbua ilikuwaje mpaka akalala na Neka Golden. Jibu alilolipata ni moja tu, kwamba pombe ndio ilisababisha. Dakika mbili baadaye akatokeza tena Neka Golden pale mlangoni. Jamani Ahmed, chai tayari, nenda kaoge basi. Sawa, kichwa kinaniuma. Ahmed akatoka kitandani akiwa na aibu, akimsubiri Neka atoke ndipo apite na kuelekea bafuni. Nataka kuvaa taulo. Vaa tu, kwani kuna shida gani? Alafu humu ndani hauna panado umeze? Zipo. Meza tafadhali, kunywa maji mengi. Hizo ni hangover. Ahmed akafanya hivyo. Akainua mkono wake akiwa ameweza kulala hapo hapo. Neka akampa maji ya kunywa ili ameze dawa. Bado alikuwa ameweza kutanda mlangoni. Neka Golden alikuwa anamsubiri Ahmed aingie bafuni. Chumba hiko kilikuwa kina bafu la ndani kwa ndani, yani self contained kwa lugha ya kitaalamu. Alichofanya Ahmed ni kuweza kulivilingisha shuka mwilini mwake vizuri kabisa na kuweza kuzama bafuni, ambapo huko alikuta mambo mageni, maji ya vuguvugu yalikuwa yameweza kuwekwa. Pembeni kulikuwa kuna sabuni amewekewa tayari kabisa, choo kilikuwa kipo safi. Hakukuwa na swali la kuweza kujiuliza hapo. Jibu likaja kwamba hapo hapo jibu lilipoweza kumjia ni kwamba Neka ndiye kafanya hayo yote. Akajimwagia maji na kuweza kupiga mswaki, akafanya kila kitu. Akavuta taulo na kuweza kujipangusa maji mwilini. Alivyofungua mlango akaona kitanda kimetandikwa vizuri, kimewamba kama ngoma. Kifupi, vitu hivyo vilikuwa vigeni kwake. Kuna vitu Hajra aliwahi kuvifanya, lakini Neka Golden alimzidi. Sio siri, binti huyo siku hiyo alitia fora. Ahmed akajisikia vizuri, akapita mpaka kabatini ili kuweza kuangalia nguo safi itakayoweza kumfaa siku hiyo. Alivyovaa akapaka mafuta na kuweza kujipulizia marashi, akafungua mlango ili atokeze sebleni. Huko ndipo alipigwa na bumbuazi la wazi wazi. Seble ilikuwa safi, vitu vimepangwa vizuri. Juu ya meza kulikuwa kuna hotpot, pembeni kuna sahani, juu ina mayai ya kukanga na mikate iliyopakwa siagi. Karibu chai, Neka akasema na kuweza kuchukua vikombe viwili. Akaanza kumimina chai. Asante. Kuanzia hapo kazi ya Neka ikawa ni kuweza kumimina chai, mara aweke sahani vizuri, mara akate mayai, ili mradi tu maabaniwe. Baada ya hapo akaweka sukari kwenye chai kisha kukoroga kila kitu kilivyokuwa sawa. Akamtizama Ahmed. Karibu mume wangu. Ahmed hakusema chochote. Alichokifanya ni kuchukua chai. Njaa ilimuuma, ndo maana akaanza kufakamia mayai na kuweza kuchukua mikate na kula, huku bado akiendelea kuutafakari ukarimu wa msichana huyo mrembo aliyeko pembeni yake. Bado hakuelewa kama ndo mahaba ya mwanzo mwanzo anafanya hivyo ili amteke ama ndivyo alivyo. Alishindwa kupata jibu la kitendawili hiko kizito kweli kweli. Japokuwa alikuwa hapo, lakini akili yake ilisafiri umbali wa maili 100. Akaanza kumtafakari Hajra jinsi walivyokuwa wakiishi kwa furaha. Ghafla ikamjia picha ya msichana wa jana, namna alivyomfumania hosteli na mwanaume mwingine, moyo ukamuuma kwelikweli ajabu. Jana ilikuwaje? Ahmed akavunja ukimya, alitaka kujua tukio la usiku wa jana lilivyokuwa. Alielewa vizuri sana walichokifanya, lakini alitaka kupata mkanda kamili. Kula kwanza bwana, nitakwambia. Unanitisha ujue. Kwa nini nikutishe? Maana sielewi. Utaelewa tu. Jibu hilo hakulisema kwa sauti, bali kimoyomoyo, huku akimtizama Ahmed kwa macho ya husda. Zoezi la kuweza kupata kifungua kinywa liliweza kukamilika. Neka akatoa vyombo na kuweza kupangusa meza, akapitiliza mpaka jikoni. Alipopanga Ahmed hakuweza kutofautishwa na mfanyakazi aliyeajiriwa, usingeweza kabisa kutofautisha.
Kwani alikuwa na sehemu ya jiko, chumba kimoja na seble kubwa kiasi. Neka aliingia jikoni na kuweza kuosha vyombo vyote kabisa na vikawa safi. Leo uendi chuo? Ahmedi akauliza.
Sina kipindi leo, nitaenda hosteli tu.
Sauti kutokea jikoni ikafika mpaka sebleni. Alipokuwa ameweza kuketi Ahmedi aliweza kusikia jibu hilo, akaingia chumbani. Haikupita hata dakika moja, Neka akiwa na kanga yake akatokeza na kuweza,
Ahmedi.
Ilikuwa ni sauti ya Neka ikiita. Yes, aliitika Ahmedi.
Nakupenda sana, naomba nikubali niwe mpenzi wako. Nitajiita mwenye bahati.
Haikujulikana kama ni kigugumizi ama mdomo wake ulijaa mate. Ahmedi alishindwa kutoa jibu hilo moja kwa moja na kubaki anamtizama Neka Golden aliyekuwa mbele yake, anakanga moko peke yake, macho yake amelegeza kama mtu aliyekula kungu manga, anazungumza kwa mahaba na mikogo kweli kweli. Kwa kweli Ahmedi alikuwa katika wakati mgumu kuliko kawaida. Hakuelewa ni kitu gani akiseme, ndio maana akabaki kimya akimtizama Neka, ambaye Neka alianza kutembea akimfuata kitandani alipo Ahmedi.
Nijibu mpenzi, usinitese naumia Ahmedi. Wewe ni handsome boy.
Na Hajra akijuaje? Ahmedi akaropoka kitu ambacho hakupanga kabisa kuzungumza kwa wakati kama huo.
Hawezi kujua.
Sasa itaku. Hakuelewa kigugumizi kilitokana na nini, lakini alikuwa tayari kabisa yupo karibu. Akamsogelea midomoni Neka, akatoa ulimi wake na kuweza kupitisha kinywani mwa Ahmedi, ambapo ulipokelewa wa kwanza kupokea alikuwa ni Neka. Wakaanza kulana denda. Neka hakuweza kuchelewa, akatupa kanga yake kando na kuanza kujisogeza vizuri kabisa kitandani ili aanze kufaidi tunda.
Nishasema kama uwezi niambie nikutafutie mwanamke mwingine. Mwanamke azai huu mwaka wa 3 sasa, mimi nasubiri mjukuu tu. Kama mwanamke azai sasa ni wa faida gani? Atakusaidia nini?
Tunaacha hapo ambako Neka, Golden pamoja na Ahmedi wakitafunana, tunakuja huku sasa. Alisikika mama mmoja akizungumza hivyo. Lakini mama, hiyo ni mipango ya Mungu tu.
Hakuna cha mipango ya Mungu. Yule ni mwanamke ambaye hazai, ni mgumba yule, na nina uhakika kashatoa sana mimba. Ndio maana kizazi chake kimelegea, kila akishika mimba watoto wanakufa au anawatoa kafara.
Mama, umefika mbali. Hilo swala niachie mimi na mke wangu, tutazungumza tu. Alafu isto
kelele Erasto, mimi ni mama yako, nikuachie wewe na mkeo niwaache vipi? Kwa mantiki gani?
Ilikuwa ni asubuhi na mapema. Nje ya uwanja wa kuegesha magari alisimama mama Erasto anaongea kwa sauti kubwa sana. Mbaya zaidi, sauti yake ilikuwa kali mno kiasi kwamba nyumba za jirani walikuwa wanasikia kinachozungumzwa. Erasto alijaribu kujitetea lakini ilishindikana. Sauti yake ilizidiwa na kelele za mama yake mzazi ambaye kila siku alikuwa akimpigia kelele kuhusu yeye kuweza kupata mtoto. Mary Frenki, mke wa Erasto, alisikia kila kitu. Moyo wake uliuma ajabu, akashindwa kuweza kuvumilia, akabaki analia machozi ya kwikwi akiwa chumbani. Hakuelewa ana mkosi gani. Wakati mwingine swala hilo la watoto wake kuweza kufia tumboni alilihusisha moja kwa moja na ushirikina, japokuwa hakuweza kutaka kuyapa mawazo hayo kipaumbele.
E Mungu, nimekosea wapi mimi?
Mary alilalamika na alimlalamikia Mungu wake huku akibubujikwa na machozi kama mtoto mdogo. Maneno aliyokuwa anayasikia yalikuwa ni kama sumu kali ya mdudu tandu. Hakutegemea kama ipo siku moja mama yake mkwe angeweza kutamka maneno kama hayo mazito, kwani siku zote walikuwa wakicheka wote vizuri zaidi, na hayo walikuwa ni marafiki pia wakubwa sana. Alibaki kujuta kuolewa. Kifupi, maisha yake kila siku yalikuwa ya kulialia kila kukicha. Erasto aliondoka, lakini mama yake alibaki hapa.
Erasto, mimi ninaondoka, lakini tambua mama yako nataka mjukuu.
Mama alimaliza kuweza kutoa yale maneno ya moyoni, akafungua geti na Erasto akaondoka akaingia huko kwake na kuweza kutoka zake nje huyu mama. Huku nyuma alikuwa ameweza kumwacha Erasto akiwa na mawazo mengi sana. Upande mwingine wa shilingi, jambo aliloambiwa aliliona lina mantiki, ndio maana akageuka na kuweza kuingia ndani badala ya kuweza kuingia ndani ya gari ili aanze safari ya kuweza kwenda kazini. Akazama mpaka chumbani na kuweza kumkuta mkewe akiwa analia kwa machozi na kwikwi kali kweli kweli. Nadhani umemsikia mama alichokiongea. Sijui siku hiyo Erasto alipandwa na shetani gani, sababu alizungumza kwa hasira za waziwazi. Hakuwa Erasto wa siku zote anayempa moyo mkewe, hakuwa Erasto wa siku zote anayemwambia mkewe usijali, Mungu yupo. Hakuwa Erasto anayemfuta machozi mkewe akimwambia na akimkingia kifua na kumpa moyo. Siku hiyo ilikuwa ni kinyume chake, hakuweza kuongea jambo lingine zaidi ya mtoto. Akaondoka zake kuelekea kazini, huku nyuma akimwacha Meli analia kwa uchungu, akitafakari juu ya ndoa yake kwa ujumla. Siku hiyo hata chai haikuweza kupita kabisa, machozi yalimtoka. Kitu cha kwanza kuweza kukikumbuka ni mama yake mzazi. Hapo hapo akampigia simu na kuweza kumwelekeza kila kitu kilivyoweza kutokea. Njoo nyumbani tuongee mwanangu, usilie. Upande wa pili wa simu ulisikika mama akimwambia mwana, mama, inaniuma, naumia mimi. Usilie, njoo nyumbani, nitakwambia cha kuweza kufanya, tatizo lako litaisha tu. Siku zote kwenye msafara wa mamba ni lazima kenge watakuwepo tu. Tunaacha hapo, tunakuja huku kwa Ajila. Ajila aliamini kwa asilimia zote 100 kupitia rafiki yake Neka Golden ataweza kurudiana upya kabisa na Ahmed, ingawa jambo hilo linazidi kuwa gumu sana baada ya Ahmed kuweza kulishuhudia tukio la Erasto kuweza kutoka chumbani kwake. Kichwa kinazidi kumuuma sana, akashindwa kabisa kuweza kuhudhuria vipindi darasani, akitoa visingizio na sababu zisizokuwa na kichwa wala miguu. Mara aseme kwamba anaumwa, mara ana dharura. Ni wazi kwamba alikuwa ananyanyaswa na stresi za mapenzi. Zaidi na hayo, alikuwa akimuwaza Ahmed muda wote. Mategemeo yake yote yakaegamia kwa Neka Golden ambaye alimhakikishia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Lakini kumbe Neka Golden naye tayari kashazagamuliwa. Jamani, ama kweli mapenzi ni upofu. Nitazungumza na Ahmed wala usijali besti. Kwanza nishazungumza naye, bado anakupenda, lakini subiri nimweke sawa. Siku hiyo Neka alimhakikishia Ajila jambo hilo. Zaidi na hilo, akamwahidi ya kwamba atafanya juu chini awakutanishe na Ahmed. Ajila hakuweza kuelewa kwamba rafiki yake huyo ni mkia wa fisi anamzunguka na kuweza kumlamba kisogo. Jitahidi leo pia uende umwambie nampenda sana, msisitize, mwambie siwezi kula, siwezi kula, kila siku nalia. Ajila alizungumza kwa upole na unyenyekevu hali ya juu sana, macho yake akiwa mekundu mno kwa ajili ya kuweza kulia kila kukicha. Lakini uwe unaenda darasani sasa. Alafu mbona unanukia harufu ya Ahmed? Swali hilo lilitoka kwa Ajila. Marashi ya Ahmed aliyatambua, ingawa aliuliza swali hilo kiutani, lakini jibu lilikuwa ni kwamba Neka Golden usiku wa siku hiyo alilala na Ahmed kitanda kimoja, akajipulizia na marashi yake pia siku hiyo hiyo asubuhi. Jamani, ama kweli kikulacho kiko kinguni mwako kabisa kabisa. Perfume sasa hivi ziko nyingi. Hii Dobi mbona hata Latifa nayo? Basi hapa moyo unanidunda mwenzako, perfume hiyo nimeizoea kuisikia kwa Ahmed wangu tu ananukia. Utakufa kwa pressure. Lazima, si unajua ninavyompenda. Akikubali tu nitafanya sherehe, nitatangaza chuo kizima kuwa nipo naye. Utasubiri sana mwaka huu. Neka Golden alisema kimoyomoyo huku akipachika tabasamu la plastiki usoni, akamkumbatia Ajila na kuweza kumpigapiga mgongoni kidogo akimpa pole, kisha kusimama na kuweza kuaga. Alivyotoka nje tu akatoa simu yake na kuweza kumtafuta Ahmed hewani. Baby, uko wapi? Lilikuwa ni swali la kwanza kuuliza. Nipo ghetto bado. Baby, ushakula? Lunch au? Yes darling, lunch bado. Asa usitoke leo, nataka kukupikia maanjumati, usiende kula popote pale sweetheart. Sawa, mimi nakusikilizia wewe tu kipenzi.
Tayari kabisa walikuwa katika mapenzi mazito Neka Golden na kijana Ahmedi. Neka Golden alihakikisha kwamba yani mpaka Ahmedi au Ahmedi anachanganikiwa, na aliapa kabisa na kuapia kumteka Ahmedi mazima ampe dozi kamili. Kitu kingine kilichofanya ampende mwanaume huyo ni namna anavyofanya mapenzi vyema. Sio siri katika sekta 6 kwa 6 Neka alinyanyua mikono juu, na ndio maana muda wote akatamani awe kitandani anafanya tendo hilo linalowaleta watoto duniani. Siku zilizidi kukimbia, mapenzi kati ya Neka na Golden na Ahmedi, yani Neka Golden na huyu Ahmedi yakazidi kuwa moto moto kweli kweli. Ebana, kwanza mpenzi msikilizaji, nikupe tangazo zuri ambalo litakufurahisha. Ebana, kama unapenda kutazama video za mizagamuo za kibongo za minyanduo za kupelekeana moto, basi karibu sana pale WhatsApp ili kwamba tukunge na grupu letu kubwa kabisa linalohusika na video za minyanduo. Gharama yake ni shilingi 15,000 tu kuweza kuungwa na grupu hilo. Je, unapenda video za mizagamuo? Basi njoo na 15,000 pale WhatsApp kwa namba hii hapa 0782719794. Hiyo ni namba kuja pale WhatsApp na shilingi 15,000 ili nikuunge na grupu la video za kupelekea na moto za kibongo na za kizungu, utazipata ndani ya grupu letu kali kabisa. Karibu pale WhatsApp, usichelewe. Njoo pale, tunakusubiri wewe. Tunazidi kusonga na huu mzigo mkali kabisa. Siku zilizidi kukimbia, mapenzi kati ya Neka Golden na Ahmedi yakazidi kuwa moto moto siku hadi siku. Kilichompagawisha zaidi Ahmedi ni namna msichana huyu alivyokuwa anamjali. Ilikuwa haipiti siku bila kuweza kuletewa zawadi, kama sio shati basi vesti ama viatu. Vitu vidogo vidogo kama hivyo vilimfanya akili ya Ahmedi imfute kabisa Ajila kichwani. Akamsahau mazima na kutaka tena kuweza kumsikia wala kumuona. Siku zote penzi ni kikohozi, kulificha huwezi, mbali na kujificha ficha na kuweza kufanya mambo yao mbali na chooni hapo Makumila, lakini uvumi ukaanza kutapakaa, na mwanafunzi wa kwanza kusidaka habari hizo alikuwa ni Mpangwa, rafiki yake mkubwa sana na Ajila, pamoja na huyu huyu Neka Golden. Sasa hakutaka kuweza kukaa na jambo hilo kifuani baada ya kuweza kulipata. Ilibidi ampashe habari hizo rafiki yake kipenzi. Haiwezekani. Yaani Neka hawezi kufanya hivyo. Wewe hujui wanafunzi wa hapa chuo kwa kuweza kuzusha vitu. Hayo ni maneno tu. Ajila alikataa katukatu. Lisemwalo lipo, lakini watu wana majungu sana. Neka ananiwekea mambo sawa. Leo nitaonana na Ahmedi. Ndivyo alivyokuambia? Ndiyo. Basi makubwa hayo. Maana mimi nimesikia huko huko, nimeupata tu huo ubuyu. Wapi umeupata huo ubuyu? Kwa kina Christopher, huyu nani huyu Irene Mriba huyu. Naye kaniambia pia, achana nao. Neka hawezi kufanya kitu kama hiko. Ni rafiki yangu sana. Ajila aliongea kijifariji, lakini kiukweli alikuwa nyuma ya kila kitu. Aliendelea kuamini ya kwamba Neka asingeweza kuweza kumzunguka hata kidogo. Ndio maana maneno aliyoambiwa aliyatupilia mbali na kuyatafsiri kama majungu na fitina za wanachuo wanaopenda kila siku alielie na kumia juu ya masuala ya mapenzi. Watu wengine bwana, eti Neka anatoka na Ahmedi. Kitu hiko hakiwezekani hata kama Yesu arudi sasa hivi. Ajila alizungumza kwa kujiamini sana. Mkude kakuulizia leo wapi? Klasi kaingia. Ilibidi Mpangwa abadili mada. Aliweza kuona kwamba jambo aliloweza kulileta Hajira halisapoti wala halipokei. Anasemaje? Katoa assignment na group work ya watu 10 10. Amenitafuta na kuniulizia sasa wewe umenitafutia group kweli? Tumesaini. Nilikuombea group la kina Grace Charles, baadaye akarejista majina yote na anahitaji hiyo kazi kesho, kwa hiyo hauna grupu. Sasa itakuwaje? Inabidi umfuate ofisini kwake. Atachukua 30% kwenye hiyo kazi. Fanya umuone Mkude Ajila. Sawa, nitafanya leo ofisini kwake na nitamfuata huko kama vipi. Usiache kumuona. Si unajua testi zinakaribia. Mambo mengi sana walizungumzia siku hiyo, lakini mada hiyo Iliweza kuisha tu na Mpangwa aliweza kuondoka, sura ya Ahmedi ilimjia kichwani tena, akaanza kuumia kwa mara nyingine. Hapo hapo akachukua simu akapiga moyo ukonde na kuweza kumtafuta Ahmedi hewani, lakini simu haikupokelewa. Akajaribu tena na tena, lakini haikuweza kubadilika kitu chochote. Sio siri, Neka Golden alipenda mapenzi kuliko chakula, ndio maana kila wakati akatamani awe na Ahmedi, wawe wanazagamuana tu. Siku hiyo alikuwa kitandani, yupo kama ambavyo amekuja duniani, miguu yake imechanuliwa huku na kule. Ahmedi alikuwa ameweza kuishika miguu vizuri kabisa na tayari kabisa ulimi wake ulikuwa upo nje kabisa. Alikuwa na uramba mgodi misili ya paka anavyolamba maziwa juu ya kisosi. Mkono mmoja upo juu ya kifua cha Neka Golden, alikuwa anaendelea kutomasa embe boribo. Hapo ndipo msichana huyu mdogo alihisi moyo wake unaacha mwili. Kazi yake ikawa ni kushika mashuka na kuweza kulamba midomo tu, macho ameyafumba. La alizozihisi hazikuwa za kawaida hata kidogo. Ahmedi akaona haitoshi, akamsogeza vizuri. Safari hiyo aliweza kutumia kidole chake kuweza kucheza na mgodi. Ulimi wake ukawa unalambalamba kwenye embe bolibo za Neka zilizokuwa zimeweza kusimama vyema kabisa kama mwiba wa mchongoma. Aliweza kuhisi kwamba kidole chake kina wazungu wengi, yani uteute. Akashuka kidogo na kuweza kuseti mitambo ili aanze kazi ya uchimbaji wa madini kwenye mgodi. Ngongo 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 ngongo. Sauti ya mlango kugongwa ilisikika, lakini hakuna hata mmoja kati yao aliyesikia sauti hiyo kutokana na jambo walilokuwa wameweza kulianza. Mlango ukaendelea kugongwa tena. Ahmedi akaanza kusikia kwa mbali kelele hizo za mlango. Alivyotaka kuweza kuchomoka akavutwa ili kwamba zoezi hilo liendelee. Ahmedi please, Neka Golden alizungumza kwa sauti ya pwani, macho yake yakiwa ameweza kulegea huku akivutiwa kweli kweli, na alikuwa ameweza kumvuta Ahmedi mpaka kiunoni mwake ili azidi kuchimba madini ndani ya mgodi, huku tayari kabisa alikuwa anakwenda kukatishwa na alikuwa hayuko tayari kuweza kukatishwa huu roda na kuweza kumwacha kijana huyo aweze kutoweka hapa. Yani atoweke hapa aende akafungue mlango. Hakutaka kabisa kwenda kufungua mlango uliokuwa unagongwa kwa wakati huo, bali alikuwa anahitaji madini yaendelee kuchimbwa katika mgodi. Mlango uliendelea kugongwa, lakini hakuna mtu yeyote aliyeweza kujishughulisha nao. Kilichokuwa kinasikika hapo kwa mbali ni kitanda kuweza kunesa tu. Ahmedi na Neka Golden walikuwa kipinduana pinduana kwelikweli. Kila mtu alitaka kumuonyesha mwenzake yeye ndiye, yani kwamba yeye ndiye mwenye nguvu na uwezo wa kumfanyisha mwenzake. Ilielekea kwamba siku hiyo kila mtu alimpania mwenzake, ndio maana tendo hilo liliweza kudumu kwa nusu saa nzima. Hata hivyo, baada ya kuweza kuingia bafuni na kuweza kuoga, waliendelea na mechi hiyo ya kuweza kukata na shoka. Saa 11 jioni ndipo kila mtu alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na mwenzake wakiwa wote ndani ya shuka moja. Neka amekiweka kichwa chake juu ya kifua cha Ahmedi, anadeka kama mtoto mdogo. Nakupenda sana Ahmedi. Hata mimi. Umejua kuniweza leo. Kukuweza kivipi? Wewe hujui. Ahmedi akajibu swali. Sijui, ndo uniambie sasa. Upo vizuri kila idara. Hata wewe darling. Neka aliweza kuzungumza hivyo, akapitisha mkono wake chini ya shuka akamshika nyoka wa Ahmedi ambaye alikuwa ameweza kutulia kidogo baada ya kuweza kutoka kutema sumu ndani ya shimo. Tabia mbaya hiyo, Ahmedi akasema kiutani utani, huku akiendelea kuchezea nywele za Neka. Mashine yake ilikuwa ikiguswa taratibu ilianza kuvimba. Tabia gani? Wakati nimeshika gobole langu. Kila kitu kilikuwa ni burudani tu kwa mwili. Wawili hawa mambo yalikuwa mukide mukide, wakajihisi kama wapo pepo ndogo kwa raha na burudani walizokuwa wanaweza kupeana. Baada ya maongezi hapa na pale, wakapasha, na dakika mbili baadaye kilichosikika zilikuwa ni sauti za mahaba tu. Ilikuwa ni hatari sana. Neka aliweza kulalamika, alikuwa akitolea sauti yake puani. Ilielekea kabisa kwamba alikuwa ameweza kukamatika vilivyo. Hakuwa anaongea hivyo kwa kuweza kupenda, lakini raha alizozihisi zilimfanya aropoke huku akikinyonga kiuno chake kwa fujo kweli kweli. Mawazo yalikula akili yake pamoja na mwili. Uzito wake ulipungua ghafla kutokana na stress za mapenzi alizokuwa nazo kichwani. Kula kwa wakati lilikuwa ni jambo adimu kulifanya. Mawazo yake yote yalikuwa kwa Ahmedi.
Hakuelewa ni kwa njia gani angeweza kumpata tena arudi katika himaya yake. Kitu kingine kilichomuumiza zaidi ni uvumi alokuwa anausikia uliokuwa unazidi kutanda kila kukicha ya kwamba Neka Golden na Ahmed wanazagamuana. Jambo hilo lilimuumiza sana akili na kuweza kuchoma mtima wake. Japokuwa aliamini kwamba kitu kama hicho hakiwezi kutokea, lakini ilifika kipindi moyo wake ulijawa na wivu. Aliweza kujaribu kumuuliza Neka Golden, hakupewa jibu la kuweza kumridhisha. Haiwezi kuwa hivyo. Kazi yako ndo inafanya watu wahisi mimi na Ahmed ni wapenzi. Wanafunzi wa hiki chuo ni wachonganishi sana. Wasione kitu wanakikuza tu. Hilo ndilo lilikuwa jibu la Neka Golden kila kukicha. Mbona juzi haukuniletea taarifa? Taarifa zipi? Wewe ulisema kwamba Ahmed anataka kuonana na mimi. Hata mimi nashangaa, sijui ilikuwaje. Tangu jana sikumpata. Yaani siku hizi hapokei simu zangu kabisa. Nilienda kwake kugonga, hakufungua. Jana ulikuwa naye? Baada ya kuweza kuhitimisha maneno hayo, akaibua swali. Mawazo ya Neka Golden yakarudi nyuma kwa kasi ya umeme ama misili ya kompyuta isiyokuwa na mafaili. Akakumbuka jioni ya siku hiyo iliyopita. Alikumbuka namna ilivyokuwa na alikumbuka namna ambavyo alikuwa kitandani na Ahmed. Moyo wake ukapiga kwa nguvu, akaanza kutetemeka, japokuwa hakuelewa ni kwa nini. Ulienda kwake jana? Akauliza akiwa mwenye kigugumizi, japokuwa hakuweza kujua ni wapi kimeweza kutokea. Ndio, nilikwenda kwake. Niligonga kwake, nikakaa sana nje, muda ukawa umeenda, nikaamua kuweza kurudi hosteli. Pole sana. Niachie mimi nitarekebisha kila kitu. Kwani ulivyomwambia nahitaji kuonana naye alisemaje? Hakusema kitu, aliniambia sawa atafanya hivyo. Neka aliweza kuzungumza hivyo. Neka, hivi kweli Ahmed atanirudia? Unavyoona wewe atanisamehe? Raiti kama angejua mtu anayezungumza naye moyoni yupo vipi, basi angemwogopa kama ukoma. Ajila alikuwa katika giza nene lililozungukwa na simba wakali. Alichokuwa anakosea ni kumwambia kila kitu kuhusu Ahmed. Sijui ni kwa nini alitokea kumwamini namna kama hiyo. Kuanzia siku hiyo walivyotoka hapo, akawa msumbufu kila kukicha. Alimtafuta Neka Golden hewani akimuuliza ni wapi alifikia. Siku za mwanzoni alipewa ushirikiano, lakini siku zilivyozidi kwenda mbele mawasiliano yakaanza kukatika taratibu. Wakati mwingine Neka alitoa majibu ya mkato, kwani jambo hilo kwake lilikuwa ni kama kero vile. Niko busy Ajila. Siku hiyo Neka alijibu kwa ukali simuni. Uliongea na Ahmed? Ajila akarudia swali lile lile. Nimekwambia niko busy, mpigie kwenye simu yake. Apokee simu zangu. Shauri yako sasa, mimi nifanye nini sasa? Simu ikakatwa. Ikamwacha Ajila kwenye sitofahamu kubwa sana. Hakuelewa kama Neka alikuwa ameweza kulewa pombe ama kuna jambo fulani au kuna mambo fulani yanamchanganya. Hakutaka kumfikiria vibaya, akajipa moyo na kuzani kwamba huenda msichana huyo yuko bize. Siku zikazidi kujongea, mawasiliano kati ya Neka Golden na Hajila yakakatika kabisa. Yalikatika kabisa. Hapo ndipo taratibu akili yake ikaanza kufunguka na kuweza kupata picha ya maneno yaliyokuwa yanazungumziwa. Akaamua kuvaa ujasiri na kuanza kulifuatilia kiundani zaidi. Hakutaka kujua kwamba ataumia moyo kiasi gani endapo angegundua kwamba Neka Golden ameweza kumzunguka, japokuwa jambo hilo hakutaka kabisa liwe kweli. Ebara mpenzi msikilizaji, kitu gani ambacho kitakachotokea kwenye simulizi nzuri? Basi tukutane katika sehemu inayofuata, tukutane katika sehemu ya 4 kuweza kujua nini kitakachotokea. Lakini kwa sehemu ya 3 ya simulizi yetu hii imeishia hapa.